Na asante sana. Karibu tena kwenye kipindi cha Dau la Elimu sehemu ya pili, ambapo tunashirikiana hapa na wadau ambao wamefika hapa kwa ajili ya kudadisi na kujadili mdahalo huu ambao umewakera sana Wakenya kuhusu wanafunzi wanaochoma mabweni. Anachoma bweni ambalo linamsaidia mwenyewe. Mwalimu, nafikiri itabidi tu tuwashauri wanafunzi kwamba wanachokichoma hicho kitamsaidia, na kuna mtu aliwahi kuniambia siku moja kwamba no mistake will ever go unpunished in this world. Kwa hivyo yule ambaye amezoea kuchoma mabweni moto, una ushauri gani kwa mtoto kama huyu ambaye anadhani kwamba kusuluhisha maneno ni lazima utumie moto
Ushauri wangu ni makosa haya yenye wanafanya lazima walipie, hata kama sio yeye mwenyewe atalipia, ni mzazi wake. So wakichoma wajue lazima watakuja kulipa, kisha tujenge tena.
baadaye?
Hakuna wakati shule itatafuta pesa zingine kwenda kujenga hilo bweni.
Naam. Naam, basi ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha rasmi katika kipindi hiki ndugu Stanley Kiptis ambaye ni katibu mkuu wa chama cha KNUT, chama cha walimu nchini, tawi la Baringo Koibatek. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante, nashukuru.
Naam, walimu wako ambao ni wanachama wako wengine wanatuhumiwa kwamba wanashiriki katika kuwachochea wanafunzi kugoma dhidi ya wakuu wa shule, wanawachochea wanafunzi kuchoma mabweni. Je, endapo wanachama wenu watapatikana na makosa kama hayo, una lipi la kusema ndugu yangu?
Bwana Otieno, sisi kama chama na tuseme Wakenya kwa ujumla ikiwemo walimu tumeshikwa na butwa. Wengi ya walimu wanashangaa ni yapi yanatendeka. Watoto hawa hawa ambao wamekuwa pamoja, mara moja tu wanabadilika na wanaenda kuharibu mali ya pesa nyingi sana. Katika Kenya hii tumeweza kupoteza mali ya pesa mingi. Kwa mwaka hii peke yake tunakadiria zaidi ya bilioni 5. Haya yanatuweka nyuma kimasomo.
Ndio.
Pia sisi walimu kwa ujumla, walimu kwa kweli washiriki. Kisingizio hiyo ni watu wanafikiria tu fikira kwamba maybe kwa sababu ya maybe kukosana na headmaster. Walimu wengi wakosana na headmaster.
Naam.
Principal wengi huwa wanakaa pamoja na walimu, huwa wanakunywa chai pamoja, maybe ni moja tu kwa shule moja ama, lakini si Kenya mzima.
Naam.
Tuko na mashule 7,500 katika Kenya hii.
Ndio. Mwalimu, umenikumbusha jambo moja kuhusu, kuna baadhi ya walimu katika shule mbalimbali utakuta kuna huyu mwalimu mmoja ambaye kila saa jambo linapozungumzwa na jumuiya nzima ya shule hii, mkuu wa shule anapotoa hoja fulani, yeye huwa muda wote anapinga tu maneno huyu mwalimu. Walimu kama hao wapo, si ndio?
Wapo, lakini unajua kwa shule haya yote tuko na watu wa aina nyingi, na vile ulimwengu huko pia kuna mwenye ana kazi yake ni kukataa, kuna mwingine kazi yake ni kusupport, kusema ndio ndio ndio, na kuna mwingine anasema hapana, kuna mwingine anasema tukipita hapa tunaenda namna hii.
Naam. Ndio.
So katika ile shule hao wote wanachangia katika maendeleo ya shule. Yule anakataa, yes.
Alafu mwalimu huyo huyo ana tabia moja, labda jambo likizungumzwa, wao wenyewe walimu wamezungumza katika staff room, anabeba hadi darasani kwenda kuzungumza na wanafunzi kwamba nilisikia kule staff room wanasema hivi. Mwalimu kama huyo unafikiri unamfikiria vipi?
No, tunasema si vyema mambo ambayo yanahusu walimu, mambo ya kujenga shule, mambo ya staff room yaishie pale staff room. Mambo ya management ya shule yaachiwe management, yaachiwe management.
Ndio.
Kuna chairman ya board, kuna hawa wanakamati wote, kuna CEO ya shule ambaye ni mwalimu mkuu na anawakilisha walimu wote.
Ndio. Ndio.
Pia katika sheria ya mambo ya management pale kuna mwanafunzi na pale kuna mwalimu ambaye anawakilisha walimu wote. Huyo ndiye ambaye anahusika katika hali ya kuleta yale yamezungumziwa na yanahusu shule, na walimu wapate kufahamu haya. Wapatie huyo nafasi ambaye ni representative yao, awaongoze katika hali ya management na watachangia. Pia naombaga hivi walimu wakuu wawe karibu na walimu wao, walete walimu, maana yeye ni mwalimu mkuu lakini yeye bado ni mwalimu, na lazima wote kwa pamoja waendeshe shule.
Oh, wasiweke ile distance sana kwamba nyinyi ni walimu.
Yeah. Lakini Bwana Otieno, kwa kweli haya ambayo yametokea kwa mashule haya, unaona kuchoma shule kwa Afrika mzima ni Kenya peke yake.
Hebu rudia.
Yes, kuchoma shule kwa Afrika nzima kwa Kenya tu.
Kenya peke yake. Aibu kweli.
Aibu.
Lazima kwa shule ya upili ni aibu.
Aibu iliyoje! Aibu iliyoje!
Kenya, Tanzania huwezi sikia, Uganda usikii, Rwanda usikii, kwa East Africa yenyewe usikii. Ni yapi haya? So ningependa kuuliza wadau wote pamoja tuchangie na tujiulize yapi yametokea Kenya hii. Tumeenda kama shule ya, unaona shule ya Tabagon Girls, shule ndogo tu ya mjini pale kona. Tumeenda shule ya Kabartonjo, shule kidogo pale. Unasikia Itiro, Nyamache huko Kisii, Bureti hapa Kericho County, Nandi County, na jana umesikia kule Ukambani.
Ndio. Naam.
Tunashangaa ni yapi yametokea.
Ningependa kumuhusisha huyu mwanafunzi huyu Ian Lebo.
Naam.
Umesikia kwamba ni sisi Kenya tu hapa Afrika nzima ndio tunachoma shule. Unaonaje hilo bwana?
Mi naona ya kwamba si jambo la kuwa ya kwamba tuwafurahia. Kenya ni taifa la kupigiwa mfano, na tunaposikia kwamba ni Kenya peke yake inaangusha Afrika, si jambo nzuri, na serikali inafaa kuingilia na kutatua tatizo hili. Naam.
Kwa hivyo ukiwa kiongozi wa kesho, kwa mfano sasa tuseme kwamba wewe Ian Lebo, rais wa Jamhuri ya Kenya, Bwana Ian Lebo, mwaka wa 2000 sijui na ngapi huko, uliwahi kushiriki kuchoma shule siku moja, utajihisi kwamba wewe ni rais wa aina gani?
Jambo kwanza hilo la kwamba tuwasema viongozi ni mojawapo wa watu ambao wanachochea tatizo la kuchoma shule. Napata ya kwamba kuna viongozi wanaendeleza uchochezi. Nami kama nitakuwa kiongozi, singependa ya kwamba nisikie ya kwamba mimi sifa zangu ya kwamba mimi naielekee na niko naisimamia Kenya, lakini niko na sifa mbaya mahali ya kwamba nilichoma shule fulani. Naam.
Umejibu swali lako maanake nilikuuliza, lakini umejibu swali jingine tena nzuri tu kwamba viongozi ambao tunawategemea kutoa mwelekeo ndio wao hao wanaowaelekeza kwamba tena uongozi wao una kwa namna moja au nyingine haujaridhishwa na namna ambavyo viongozi wanafanya.
Naam, sijaridhishwa na viongozi na mienendo ya viongozi. Tunapata ya kwamba wao ndio wanafaa kupigiwa mifano na vijana wetu. Tunapata ya kwamba wana matatizo mengi, lakini hawawezi kusuluhisha kwa njia inayofaa.
Ndio.
Tunapata ya kwamba wanakimbia barabarani, ya kwamba wanabeba matawi, ya kwamba mwanafunzi si ni mtu ambaye akili yake inaweza kuelekezwa na kitu chochote ambacho anaona. Na tunapata hawa wanafunzi wanaona tu viongozi vile wanavyofanya, wanafanya na hao wanaiga. Hawawezi tumia njia ya mdahalo kutatua shida zao. Tunapata wanachoma bweni na pia wanaandamana. Naam.
Mwalimu Koech, kijana amezua mdahalo hapo kwamba viongozi, mimi na wewe na yule ni viongozi, yule seneta pale ni kiongozi, yule mbunge ni kiongozi, na yeyote yule ambaye ameshasoma na ako katika nafasi kwamba yeye ni mtu mzima ni kiongozi. Tunatoa mfano mbaya kwa vijana.
Hakika mimi kama kiongozi shule mwangu najua hawa vijana lazima wananiangalia. Ikiwa ninafanya vibaya watafanya vibaya, ikiwa ninavaa vibaya watavaa vibaya. Kwa hakika sisi kama viongozi wakati mwingine tunachangia kwa maneno kama haya. Ikiwa tutaenda kwa street na tubebe matawi, tuchome mataya, hawa wanafunzi wanatuangalia. Ikiwa hata sisi wenyewe kama walimu, kama hatujaridhishwa na jambo fulani yenye inaendelea katika shule, na tuweze sasa kunung'unika mpaka hata wanafunzi wanaona ama kusikia, hawa wanafunzi wataingia watachangia hayo. Kama politicians kwa mfano, kama vile huyu mwanafunzi amesema, ni mzuri waketi chini, wasemezane, wakubaliane. Sio ati ikiwa kuna jambo fulani unataka ifanywe, hiyo jambo itafanywa tu ikiwa utaenda pale street ushike matawi ufanye yoyote. Hapana. Hapa Kenya lazima tufanye about turn.
Jambo lolote yenye hatujafurahia tuketi chini. Sisi kama shule pale mashinani shule, lazima pia kama sisi walimu tuketi chini, tusemezane, tukubaliane. Tusipike kelele mpaka wanafunzi wasikie. Hata huko manyumbani kwetu nyumbani, sisi kama wazazi, kama hatujafurahia jambo fulani katika nyumbani kwetu, mimi kama mzazi, baba na mama, lazima tuende mahali hoteli fulani tuongee, tusemezane na tuone vile tutaelekeza watoto wetu. Sio ati tupige tu kelele mbele ya watoto wetu. Na Otieno, wache nikueleze.
Naam.
Sisi kama wazazi pia tumekosea. Wakati mwingine tunaweza kutuma mwanafunzi nyumbani kwa sababu amekosea jambo fulani, amekosa. Huyu mwanafunzi akifika pale nyumbani, mzazi atamweleza kwa nini umekuja, umefukuzwa shule kwa sababu gani, huo mwalimu hako namna gani? Wanaanza sasa kukosoa mwalimu. Mwanafunzi na mzazi wanakosoa mwalimu, wanaongea juu ya mwalimu, mzazi pia anaongea mabaya juu ya mwalimu.
Mtoto anamuona kwamba mwalimu ni mbaya tu.
Sasa huyu mtoto akikuja shule hatamsikia tena mwalimu, atasema after all, kumbe mzazi anajua huyu mwalimu ni mbaya sana.
Mwalimu ni mbaya. Mchango wako ndugu Kiptis.
Yangu napata kushangaa kidogo kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wamesemekana kwamba wamechangia katika kuchoma bweni. Kama kuna kiongozi aina hiyo, lazima sisi wa Kenya, sisi wote tumuone kama si kiongozi, na tuseme sheria ipate kupata njia yake na ashikwe, maana huyo si kiongozi, huyo mtu amepakawa kidogo.
Kweli. Ndugu Kiptis, nafikiri kwa kweli inabidi tu uchunguzi ufanywe kwa kina kabisa, kwa sababu pale Kisii, hususan Kisii, masuala yameibuka kuhusu ukoo.
Yes.
Wewe unatoka ukoo fulani, hupasi kufundisha katika ukoo wetu kule. Ndipo sasa inakuwa ni siasa ambayo inakuwepo, it has been brewing for a while, hadi basi wanafunzi wanayasikia hayo kwamba huyu bwana, huyu mwalimu kumbe hapasi kuwa nasi hapa hivi, acha tuchome shule. Kwa hivyo nafikiri msisitizo tuweke kwamba uchunguzi ufanywe na watu, hatua ichukuliwe.
Katika Kenya hii, Bwana Otieno, sababu ya kwenda shule, malengo ya kwenda shule, tuseme lengo la kwenda shule katika Kenya ni malengo 8. Ya kwanza ni mambo ya umoja. Ukiangalia malengo hayo yote, kuna mambo ya culture katika society, iko katika objective ya mambo ya elimu katika Kenya.
Naam.
So tukienda mpaka tumerudi mpaka imekuja kwa clan ama nini, then sababu ya elimu Kenya hii lazima tujiulize kwanza, maana katika malengo haya 8 sababu ya mambo ya culture iko ndani kwamba ikue inakuwa culture is dynamic, hailali mahali. Na kama umeweka mpaka mwalimu nakuwa ni mtu ya kabila ile, mtu ya ukoo hii, then elimu naye pia imepotea njia. So Ministry of Education pamoja na Teacher Service Commission wachukue msimamo wao katika ile tunaita transfer policy, ili wasiende wacheze hiyo ngoma ya kiwanja ya village.
Ndio.
Education ni universal, si ya village. So elimu ikuje waone kwamba ni kutoka katika ile maana, katika maana ya elimu ni kutoka nyumbani kuzunguka dunia mzima na kurudi kujenga, si kuja kubomoa. Yaani sababu ya elimu. Lingine ni kwamba ningependa kuuliza, maana kuna ukiona kama mashule haya wengine wanasema headmaster must go, must go, must go. Na kuna na wananchi wameenda mpaka wamecheza game nyingine kusema amekaa sana.
Amekaa sana.
Hii kukaa sana inamaanisha nini?
Unataka aende wapi?
Mimi mwenyewe kama umekaa na unafanya yale yanatakana na masomo na results zinaenda juu, si wangeendelea kusema huyo hakae hapa, hakae hapa. Mama ameelewana na sehemu hiyo na ameelewa watu wote ambao wanakuja pale pale pale. Ile kitu tunasema tu ni kwamba kama umekaa sana miaka 10, 12 na labda upate results nzuri, then tunasema enda pandi, maybe environment haikuwa mzuri kwako, enda shule lingine.
Ndio.
Lakini kusema kukaa sana, tunajua kuna mashule ambayo kuna wengine wamekaa miaka 21, miaka 20 kwa sababu ya results nzuri.
Amekaa sana toke.
Ni wakati results mbaya tu inaleta tabu.
Abdi kutoka Nakuru High School which was burnt last week. Nakuru High School ilichomwa juzi.
Ama huyu jamaa anatutania tu huyu. Kuna ndugu Protas Nabongo kutoka Mumias anasema kwamba sheria iwepo. Naomba wachane na hiyo runinga, wewe niangalie huku. Sheria iwepo ya kwamba wanafunzi hawa umri wake anapaswa kufungwa jela. Sheria iwepo tu kwamba huwezi ukachoma shule alafu you get away with it bana. Ason, mwalimu unasemaje kuhusu hilo? Sheria itungwe wanafunzi wawekwe jela ama namna gani?
Naunga hiyo kwa sababu labda hii sheria ime protect hawa sana, kwa sababu wanajua hata wakifanya hiyo kuchoma bweni hakuna mahala ambapo watapelekwa. Labda tukikuwa na sheria kali kama hiyo, wakijua wakichoma sio kulipia tu wajenge tena, wataishia korokoroni.
Waone kwenye headline kwamba 4 students jailed
Yes, kwa muda fulani.
kwa muda fulani.
Kwa kweli wana Otieno, sheria iko ya mambo ya arson na it is universal, si kwamba kuna umri.
Hawatathubutu kuchoma. Mchango wako? Naam. Aha. Ndio. Yes.
Haina umri. An arsonist is an arsonist, haina umri.
Si ndio?
So tunapenda tu kusema kwamba kuna overprotection vile mwalimu amesema. Hii Children's Act hii ya Kenya sasa ime overprotect mwanafunzi ama mtoto. Hata kwa Education Act unaona hata headmaster mwenyewe amefungwa mkono, hapaziwi afukuze mtoto nyumbani, wanasema ni kiolela olela. Kiolela kwa njia gani? Na yeye ndio amekuwa na mwanafunzi. Wanasema ati lazima minister waziri assign kwamba mwanafunzi wa aende. Ndio unaona sasa kama sasa kuna shule ilichomwa, lakini kulikuwa na fununu. Wakati wanafunzi walikuwa wanataka kufukuzwa waende nyumbani kidogo, wakaambia ngojea, usiku huo huo shule kaungua, dormitory kaungua. So tukipenda kusema mwenye anajua mambo ni ule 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 the agent ya Teacher Service Commission, agent ya ministry mwenye ako pale, apewe nguvu zaidi, apewe nguvu zaidi. Na wale tu waweke tuseme kusema endelea kwa simu. Siku hizi technology imekuwa hii mambo ya haraka haraka, maana unajua mwanafunzi wa siku hizi si kama mwanafunzi wa zamani, si kama sisi hapo zamani.
Ndio.
Hawa ni .com. Yao wanataka saa hii saa hii hapa.
Naam.
So lazima tuangalie vile tunachangia sana mambo yao. Unaona wanasema tunataka samaki, tunataka kuku, tunataka ati githeri ikuwe tu mara moja kwa wiki. Yaani wanataka kukula kwa mstarehe. Unaona? So ni wanafunzi tofauti hawa. Lazima tuwajue sana. Na mwenye anawajua sana ni the agent, the principal, the headmaster. Apewe nguvu sana.
Asante sana.
Yeah.
Ni mdahalo ambao umechacha moto kweli kweli. Nashukuru kwa mchango wako Bwana Stanley Kiptis. Ningependa tuchukue mpumziko fupi, alafu tukirudi basi tutakuwa tunakamilisha kipindi hiki nikiwa na wageni wangu katika hoteli ya Amerika hapa mjini Nakuru. Kipindi ni Dau la Elimu ikiendeshwa nami Frank Otieno. Usiende mbali.